Kama kesi zote kweli wangekuwa wanafika mahakamani, ushirikiano unapatikana kutoka kwa hawa tunaowapa elimu, kesi zinafika mahakamani, ushahidi ukawasilishwa uliokamilika na watu wakapewa adhabu stahiki, basi haya tunayozungumza sasa hivi naweza nikasema ingekuwa ni historia. Ndio hapo ninaposema kwamba ile elimu ambayo tunaitoa, mimi kama Hamad na kama kamishna wa polisi ningesema hapa sasa elimu ambayo tunaitoa inazaa matunda. Kwa sababu miongoni mwa ambao tunawaambia ni kwamba shirikianeni na polisi ili tuhakikishe kwamba mtu anapelekwa mahakamani na anapata haki yake mahakamani, na hapo haya makosa tungeweza kuyapunguza, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu.
Tumejipanga askari, tumeimarisha ulinzi kuanzia tangu ilipotangazwa kwamba itafanyikia kwetu, na tumejipanga vizuri kuongoza misafara barabarani, lakini kwa ulinzi mahala ambapo watafikia. Wito wangu kwa wananchi wajitokeze kwenda kuswali muda wa swala asubuhi na mapema pale Shamimata, lakini kule ambako tunakwenda kufanyia baraza la Idi kwenye viwanja huru, wanaotakiwa kwenda ni wale watu wenye kadi. Wasitake kwenda watu ambao hawana kadi, kwa sababu watasababisha tu mtafaruku na mgongano kati ya jeshi la polisi na wao, kwa sababu sisi hatutaruhusu wasio na kadi kuingia maeneo yale. Kwa hiyo niwatakie waumini wote wa Kiislamu Idi njema na kila laheri katika sikukuu hiyo.